Kati.
Hajachomeka, rudini tena.
Alfajiri.
Ulivyoganda.
Tunarudia tu pia kwenye.
Si ni moja tu beti.
Mmekaa kama mnakuja kuimba kwaya.
Ndio ile inozingua.
Huyu ndo nani?
Kwa nini?
Ah, ile.
Au hazijachajiwa?
Zimechajiwa.
Sasa mbona imeisha siku moja na sina ile haikuwa na take two.
Au beti zikisikia kitu. Mariamu ukija
Ah, ndio nashangaa.
Fika kagua nyumba.
Ukianza kusikia take two tu beti inaisha tu.
Nilikuwa naangalia mimi.
Ah, sasa wewe umefika hapo unaanza kufikiria unaangalia. Huku unapotoka unaanzia huku unashangaa toka huku.
Yaani toka Unatoka unaangalia kushoto kulia.
Unaangalia mwingine mimi nashangaa.
Yaani
Maxi. Maxi.
Unakuja Wewe ndio unakagua nyumba unarudi unajua.
Maxi.
Au
Wewe mwalimu huyu kazi utakuta mtu nani akiondoka naye.
Mwalimu na nywele zake.
Kwani shida kulichukua na naliweka nalitunza. Kisha wewe chaji ndio utajua. Maxi. Yuko kule
Oya, sini mbele.
Haya mambo unataka kuanza bwana, mambo siyataki ya mambo unaondoka zako unaanza.
Breath of words will never say.
Action.
Hearts collide, then slip away. Siri za kitandani zinasema, hazisemi. Macho yameficha ndani, moyo haujui tena lini.
Siyataki ya mambo unataka kuyaleta unaondoka zako. Okay? Action.
It's a book with pages torn.
Haya mambo mimi siyapendi kwa sababu najua madhara yake. Nini kinatokea baadaye. Ila kwa sababu
Reborn. But in the dark, the truth is
Shoot mbona.
Kwa sababu behind the scene kwa ajili yangu mimi, si ndio?
Ah, venyewe na
Yeye kamera mpaka asikie action na yeye yaani anashoot
Alokuambia behind the scene kwa ajili yako nani?
Yaani anashutia wanaocheza, ashuti mimi nataka matukio sasa hivi.
Wewe mwenyewe unaonekana.
Kama vile
Okay. Hapo sasa
Subiri jamani nipite hapo nikachaji kwanza.
Huyu.
Mwanangu mimi naona. Kwani pesa za kachaji mzee? Basi. Yeah, let's go, let's go.
Hapo.
Bisa nayo yeye mwenyewe mwambie akupe.
Space ipo kwenye begi lile kule, ipo kule nje. Space ipo kule nje.
Okay, tunashoot. Stand by. Umefika? Okay. Action.
Kabla sijakupa mkopo, nilikuwa naomba kukuuliza swali.
Sawa.
Ni nyumba yako umepanga?
Ya kwangu. Mwalimu, kutokana na vigezo vinavyotakiwa na jinsi tulivyoangalia vitu ndani na kila kitu, mpaka hapa sebuleni na kudhaminisha, anakopesheka tu mama, haina shida.
Pillows whisper to the moon tonight.
Kuliko mja.
Blankets hold the weight of silence.
Vipi? Haya mambo nilikukatazaga kwa sababu nilikukataza kwa sababu najua madhara yake, ila wewe kwa sababu ya ubishi wako wewe endelea, alafu utajua kinachoendelea. Wewe fanya yako, lakini madhara yake utajua.
After shot rudia basi Mariamu nyuma.
Rudi nyuma.
Ehe.
Andikisha.
Andikisha.
Okay, nirudi.
Ngoja, mzee Nyanza huko usiongee tena.
Action.
Sauti ilikuwa na muhimu.
Andikisha. Andikisha hadi nyumba.
Mariamu
Anakagua kwa macho.
Unaonekana. Unaonekana.
Andika.
Andika.
Wewe kwa nini
Andika sio unaonekana kama umelewa kama
Kazi ya kazi.
Hajaandika chochote.
Yaani andika tu.
Andika.
Wewe andika.
Niandike tu.
Kwani hizo karatasi za
Anaandika na kuandika weka na mfuniko wake.
Eh.
Bwana wewe. Vitu vinachukuliwa.
Mama hapo sasa
Oya, hapa sisi hatujakuja kucheza dada, tumekuja kufanya kazi.
Huku sio mchezo.
Dogo, acha uchungulie.
Wewe rudi kule.
Okay. Anza kusema hapo, andika. Hapo. Action.
Andika. Andika hadi nyumba.
Hapa tayari tushamaliza.
Sawa.
Basi.
Hebu kama komando.
Jeda.
Kapiga hivi.
Hapo tushamaliza.
Sasa hivi kapiga hivi.
Piga hivi.
Huyu siri zake za mahusiano.
Sasa mnaokaa nao huko nyumbani tufanye nao mazoezi. Kwenye makambi. Mbona sasa kipindi kama unafanya mazoezi sasa hivi?
Bali
Sasa hapo unapoona hapo ndio mazoezi hapo ndio yamekakaziwa. Alikuwa sio hivyo.
Bado mpambane naye. Tusimlaumu wote tulikotokea huko. Anahitaji mazoezi.
Okay. Hapa kinaonekana.
Acheze lipu limu.
Ila
Watu wanapiga
swali.
lungi sijui.
Hii nyumba ni ya kwako? Eh, nyumba ya kwangu. Ushawahi kuchukua mahusiano yote mkopo? Eh, sijawahi kuchukua shilingi mimi. Ah, sawa. Ndio.
Haya, drone hiyo.
Tayari, nishamaliza. Andikeni.
Mbona mama alipocheza?
Hapa sisi kuna kitu kuna kitu kimeongea kwanza.
Eh,
Yaani mwenzake jinsi ya kucheza.
Ah.
Mbona mama anavyojiamini?
yaani kwa jinsi ya kusema, eh? Yaani hii nyumba ni ya kwako eh?
Yaani ana pressure.
Drone hiyo.
Yaani unaona mwenyewe una pressure.
Eh, hii nyumba ni ya kwako?
Nyumbani ya kwako.
Ya kwako? Eh.
Kamera hii haing'ati.
Sawa, kama ya kwako. Mama anauliza swali ndio sawa. Unamwangalia mama anapoongea, si ndio? Eh, kaongea kamaliza.
Tofauti na mkopo huu tunazungumza.
Tofauti ya mkopo kitu gani kitu gani? Ah, sawa.
Kwa mimi nitakuuliza mimi sitakaouliza swali na maana unamwangalia.
Utamwangalia. Unamwangalia huko, tunamwangalia yeye. Akishamaliza kuongea uso ndio tena una
Mimi sina mfano mwanzo la pili wala lazima ugeuke uniangalie kwa sababu shoti ya kwako.
Ehe. Akimaliza hapo hamna kilichobaki, twendeni. Mimi nishamaliza tayari.
Simple la kizazi.
Yako safi. Unashika kazi yako unaondoka zetu nyumbani kuchukua hela. Wewe unaonaje?
Ya mimi simwandiki.
Wewe unaonaje sasa?
Mwandike juu ya mfupa. Lakini kienda tukirudi kabisa. Mdhamini wa kwanza anatakiwa awe mume wake kwa sababu hauna wewe. Sasa kama mume kakataa siku imeshindikana kulipa mkopo, muuze kitu. Ndio maana kwenye kupiga picha mle kwenye hizi zile za mbanano zile, wengi wanapiga na wake zao.
Sasa huyu kwa sababu hatuelewani hawezi kupiga na mimi. Na maana mdhamini anamjua alikomtoa.
Unaona? Imeshindikana kabisa ndugu yako, si kakako, si dadako, si nani.
Ndio najua, ndio maana huyo
Mimi mle baba yako ni kakaangu.
yaani huyo hapo huyo hawezi kuniweka mimi mdhamini kwa sababu mimi sitaki au sielewana. Kwa hiyo mdhamini anamjua mwenyewe alikomtoa.
Oya jamani, tushuti kama nilivyoshuti.
Tushutie jamani, tushutie.
Haya, hela.
Like a stolen
Sasa mimi nimeiona. Sema
Okay, stand by.
She's tangled in secrets
Ya kwangu hiyo. Jamani.
Breath of words we'll never say. Hearts collide, then slip away.
Anamjua.
Siri za kitandani zinasema hazisemi.
Okay. Action.
Macho yameficha nani?
Andikisha.
Tunaanza upya.
Moyo
Moja si
Anaingia mzigo.
Ah, tunaanza moja kama vile ulivyokuja hapa huyu anaanza kuuliza maswali kwa sababu ni shoti yangu.
Inaanza upya.
Ah, twende.
Hapo. Action.
Mama, kabla sijakupa mkopo.
Ah, basi.
The bed's a book with pages torn.
Mama, kabla sijakupa mkopo, nilikuwa naomba nikuulize swali.
Stories whispered, love
Hii nyumba ya kwako au umepanga?
Ya kwangu.
reborn. But in the dark, the truth's disguised.
Mwalimu, kwa maelezo yake na jinsi tulivyoona huko ndani mpaka unavyoona hapa sebuleni, ninaona kizee kabisa.
Lies we tell, it's leading
Anapiga
Eh.
Siri za kitandani zinasema
Kuliko nini?
Nachukua mkopo.
hazisemi.
Basi nikushakatazaga haya mambo.
Macho
Nilishakwambia mimi najua madhara yake, ila kwa sababu ya ubishi wako sawa, wewe endelea. Ila utakipata unachokitaka.
Andikisha. Andikisha hadi nyumba.
Wakati mnafungua na watu wanakuja, tumefuata hela ya rejesho. Kama haiwezi kufika basi tutabeba kitu chochote kama dhamana kwa ajili ya kufidia. Hii hela hapa ni wewe utaitoa. Kwa hiyo sina naibadilisha tu montage yake ilivyokaa, ilikuwa imekaa kama ile ya mwanzo tutoka kushoot. Ila itabidi tuweke tofauti. Kwa hiyo utakuwepo na mkeo, mnapiga stori za kifamilia ila
Sana mkeo. Hii ni mwendelezo wake. Sini kwanza ina continuity hata ya mavazi. Kwa sababu hii sini ni baada ya kuwa mama amekosa pesa ya rejesho. Akaenda kule kwamba akaongea na wanakikundi wenzio. Lakini mwisho siku ameshindwa kufanya nini? Kumuelewa. Ndio wamekuja naye sasa.
Na nguo gani sasa?
Umeelewa? Wanapokuja naye hapo ndio mzee Nyanza anafika hapa kama vipi kwa nani tuchukue TV, tuchukue kwanza TV na sabufa vikakae kule. Alafu tuangalie na rejesho lijalo basi. Kuna nini tena tunaangalia kingine cha kuchukua.
Sasa unajua kwa nini nilibadilisha vile?
Sasa ukibadilisha itatukataa baadaye kwenye mchezo. Yaani hautakiwi kuibadilisha hata kidogo. Yaani ichezwe kama ilivyoandikwa ili tusitoke, sababu ukibadilisha chochote, naomba hizo simu unapozisoma zichezwe kama nilivyoziandika, kwa sababu ukibadilisha zina continuity baadaye itakuja kucheza sini hii na hii zitakataana. Tutakuwa tumekuja kucheza huko, hamna tutakachokifanya.
Sawa. Mzee utakuwepo ndani, mara tutaona watu wa mkopo wanaingia na mkeo, ndipo mzee Nyanza.
Kwa mantikio hapa tunachukua fidia na toa hela rejesho.
Mzee
Atatoa mzee.
Eh?
Atatoa mzee. Atatoa lakini atakuwa atanuna. Atanunia lakini mkewe atajua mwenyewe.
Sawa, kwa hiyo mtakuja naye TV.
Hebu kuna hela hapo kidogo. Wape hawa watoe hela za rejesho.
Ukitaka kuchukua ina maana mzee atazuia, atalipa yeye.
Sasa hapo kwa tunavaa nguo gani au tunabadilisha nguo?
Mabadilisha.
Hii ni
Hii si nyingine.
Ila
nyingine kabisa hizi. Kwa mtu wa
hii hapa ni
Continue.
Max,
Continue.
Jambo la kucheza nayo hapa na kikundi
na kwenye kikundi ndio wachezee. Ambayo ni episode namba ngapi?
Zangu Oh.
Episode 2.
Wewe ubadilishe. Haya, wewe unadala nguo moja.
Chana nayo. Sawa. Isi ilibidi ichezwe ndani, chumbani, sijui. Ni ya saba. Hii mzee anajiandaa aondoke zake kazini.
Atatoka na bahasha yake, lakini mama atamuuliza, hiyo bahasha vipi tena? Hati yangu nimeamua kuondoka nayo.
Haya.
Sasa foto. Hiyo ina tatizo la problem. Hapo kuna tatizo la problem.
Namuonesha drone. Namuonesha. Unaona picha hii?
Yo yo.
Jana hiyo.
Haja kuwepo. Tupo kazini jamani.
Hukuwepo. Hukuwepo.
Okay.
Jicho la mzungu hapo.
Washafika wanaanza au wanaingia wanaanza?
Ah, wanaingia.
Ah, wanaingia.
Wanaingia.
Okay, wanaingia na wakuta.
Wanaingia.
Nipo kazini, nipo kazini jamani.
Ah, wanaingia kuona wapokea hapa, wanakuja hapa. Wanataka kubeba TV. Haya.
Okay, mzee Nyanza tunaonekana.
Ndio tushaondoka.
Mzee Nyanza kama mzuri,
Mzee Nyanza atatokea.
Waya, unajua waya tatizo tutakao ufungwe hapo, tutakao ufungwe hapa. Hapa.
Hii tena tatizo la problem.
Labda mwingine inakuwa na mapepo.
Mlango unafungwa unafanyaje?
Mbona onekana?
YouTube andika Ukindo Filamu utaziona kazi zetu. Naam.
Mzee Nyanza anasemaje?
Hello.
Sababu hatutaingia ndani kwa kwenye vitu halisia.
Eh.
Basi Mzee Nyanza tumkute hapa afu tuishie maneno.
Haya poa.
Wewe una akili zako.
Hilo ndio lengo.
Umesikia?
Lengo ni hivi. Yaani nyie kuja na mama mpaka hapa.
Toka baba.
Sawa. Hapa kama ni hapa barazani ndio anaanza.
Mangu mna tunatushuti tu.
Wewe mimi nimeambiwa nisipoe.
Nenda kule anaelekeza. Boni. Boni.
Eh?
Kila mtu ataposti hapo.
Mimi nipo sasa.
Hapo sasa ndio Mzee Nyanza
Wote. Hadi kaburi tutaenda wote.
Nyanza anapotoka ndo anapita hivi. Wewe tuende ndani. Nyanza kutoka tunakwambia wewe tuende ndani tukachukue vitu si tuondoke. Ndio Mzee Nyanza.
Kabla tujaingia ndani wanatoka.
Kwamba Mzee Nyanza akitoka, kwani mnadai shilingi ngapi? Arejesho la leo 20,000 tu.
Mimi ndege nimemwambia 22,500. Ili 2,500 tu mali. Wanachama watapiga.
Watapiga donee. Baada hapo Mzee Nyanza anatoa hela jicho kwa mke wake. Yaani Mzee Nyanza ukishatoa hela jicho kali.
Wewe nenda huko.
Hapa ufungue mlango, hizo kelele ndio zikutoe ndani.
Eh. Kwa mlango urudishia Mzee Nyanza, umenisikia? Na wewe mwanao kwa mtoto.
Yaani mimi nashukia. Yaani ukitoka. Wote tunakaa hivi.
Bao.
Yaani ukitoka tunakuwa hivi unaiona hivi.
Akae huko ndio anakuona. Ndio. Akae kule waliposimama kamera. Ili awe anakuona.
Belao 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 mwana mama.
Na kuna kuvuta ya kupul.
Pull. I don't pull cigarette.
Okay. Tuna shoot.
Unasikia? Sawa.
Pale tunatuona pale.
Unaniona pale mimi?
Hapa hivi mwisho kuvuta.
Action.
Babu yako anashuti.
Babu anashuti. Tulia hapo.
Washa mwamvuli hapo.
Au
Njoo kwa anko hapo, njoo kwa mjomba hapo.
Kwenye majani.
Njoo kwa mjomba hapa.
Action. Babu anashuti.
Macho yameficha ndani, moyo haujui tena lini. Siri za kitandani zinasema, hazisemi. Macho yameficha ndani, moyo haujui tena lini.
Vijana mnamnyosha. Atatulia tu.
Kuwashia ndani. Au ita nani?
Sasa wewe mimi kwa nini sizimu?
Chukua na maji mangapi? Sikia shagongo. Acha bongo. Chukua na maji matatu.
Kama za kwangu.
Chukua na maji matatu madogo.
Sasa wifi imeizima.
Mavazi mavazi
Dogo janja vipi? Vipi?
Huyu bwana hujao.
Wewe vipi?
Huyo kama kaboi kaboi.
Yaani mimi nipo kwa mdogo nilikuwa kama huyu hapa. Nashangaa na nani? Mimi nilikuwa mtoto wa mama lakini
Namuona sasa hivi akili zake sio nzuri.
Hukuzidisha.
Juisi ni nne na inachezwa nje.
Tunabadilisha nguo.
Bibi lakini kila watu walinigonga makonzi kana maskani. Mtoto wa bibi kai ikashindikana kwa mtoto wa bibi. Baada mmelelewa na bibi. Lakini vijana wakasema huyu tutampoteza. Hata nipigwe makonzi.
Mwenyewe nikazoea maskani.
Twende begi mzee Nyanza.
Sasa mimi sina. Ilifikia sije natakiwa nilale na bibi, lakini yule niligongwa makonzi mengi sana nikaacha.
Huyu mchumba wangu kavaa viatu hivi.
Amechanganyikana yuko
Acha kula nguo.
Usiwe nguo.
Toa nguo.
Mama yani huyo sio kwamba labda anaonewa, hamna.
Utani.
Wala sio kwamba ataumwa.
Huyo haumwi.
Haumwi
Nabadilisha nguo au hizi?
Hapa ndo anakaza, badilisha nguo.
kufa afi, ila hapa ndo anapobadilika.
Au wewe ngoja wewe cheza
Huyo vijana najua mnampenda sana.
Yaani ukiona hivyo tunampenda sana kijana, asipotee.
Wacheze na hizi hizi za kulaumiana, wacheze na
Hatutaki awe kama
Kina Ngoti.
kina Atanasi, si hatutaki.
Nyanza.
Nilikimbizwa siku ile hapa na kupata bibi, nienda zake shamba mimi na
Usinani usibadilishe. Uone
Hiyo zamani siku hiyo hiyo.
mwanangu nilishangaa tu napigwa na sikupigwa, lakini sasa kipindi nakimbia sikuona mbele, kumbe kuna mtaro wa maji unachimbwa.
hiyo hiyo hiyo
Baba niliingia mazima kwenye mtaro wa maji. Wako baba kinikaleka ng'ombe kuanzia siku hiyo.
Yaani inaanzaje? Mnatoka ndani.
Mimi na bibi kawa mwisho.
Ya, mimi mwenyewe nilikuwa napenda kumlilia bibi siku ya
Yaani ingia ndani.
Wewe
nyuma. Mama hata ukiondoka mwenyewe.
Yaani ujue yaani
Bibi.
maana wale watu wangeniua, maana wangelikamata wangenichapa ng'ombe.
inatokaje? Bwana, yaani ni bora tusingemtolea.
Mimi mama yangu alikuwa anaondoka damu, sijai kumlilia kwamba tuondoke wote.
Ni bora tusingetoa hapa.
Mimi
Nilikuwa nishazoea maisha ya kula magimbi tu kudani.
Kwamba umetoka ndani utaki kelele. Nimekuja kuja sitaki kelele zako. Kwani nikutuma unitolee kelele chako mwenyewe?
Asante mama kwa kunileta dunia yo mani.
Najisnap mwenyewe, najirekodi. Oh, oh.
Kamera on.
Leo off.
Watu, clear soda.
Sawa, oya, clear seti, kila mtu atoke kwenye nani ambaye yupo kwenye seti, kila kisichotakiwa kitoke.
Anzeni ndani.
Kakae pale.
Ona unajionaje Ken?
Anzeni ndani. Sini unasemaje?
Napiga shoti zile za muhimu.
Unajiona Ken unapiga shoti za midomo ya watu.
Kakae pale.
Njoo kae hapa mzee. Njoo kae hapa.
Nataka fimbo mimi sasa nakupiga kushika napiga fimbo.
Njoo hapa. Anakimbilia mama. Yaani mama atazoea tu.
Wewe mbona anazoea?
Huyo.
Yaani hiyo mpaka hii wiki mpaka tumalize movie. Atakuwa yaani tayari kashanyoka vizuri tu. Yaani kwanza atakuwa hakai na wewe. Anaenda kuongea na wenzake, piga story.
Kwa sababu mtoto na michezo na wenzake hatocheza wa kiume. Itabidi acheze na mama, mama ukipiga stori za umbea atakuwa anaiga sasa.
Nani atakuwa?
Ukishapiga hivi na yeye anapiga. Haya sasa hapo ndipo pana
Sasa
Haya,
kipengele.
ya kwanza.
waungwana, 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 tuchangamke tutoke kwenye seti. Seti kamera huku kaka.
Tuanze na shoti.
Tuanze na shoti. Sawa, shoti hapo mlangoni. Agoni toka hapo wewe behind the scene.
Sini nasemaje?
Sini ninavyosema wanatoka ndani wanalaumiana, mzee Nyanza anataka hela yake aliyomtolea.
Nishike basi.
Umeelewa mzee Nyanza? Yaani kwamba hapa wewe unadai hela yako. Bwana mimi nimetoa tu nataka hela yako. Kwa hiyo unaanzia mama anatoka nje. Bwana
Kwanza mimi sina dhambi.
Sasa wewe umerudiwa ndani atatoka
sikia. Sikielele chako mwenyewe si nini?
Mimi unajua sina dhambi.
Bado hii hapo.
Mimi dhambi sina. Sifanyi chochote mimi.
Mimi nishaelewa.
Hapo kabisa na pointi ya kwenda
Hmm?
Ngoja ichanganye ndoto kwanza nitafute kuona.
uwezo uone ndio ukanifunza nyumba yangu
Kule.
Huyu na kumnyoosha.
Kwanza atakuwa mama kule mimi siendi kule.
Hakuna ambaye
Kule kuna magaidi.
Jamani, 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 jamani. Tupo kwenye nyumba ya watu.
Wanjoo shikia mwambie.
Kwa nini kinachotuweza?
Wewe hapo. Chapu, changamka sasa.
Kwa hiyo tunaanzia ndani.
Mwavuli.
Nashuti kwa kweli.
Mimi fimbo moja.
Hapo.
Bumu ipo eh?
Wewe relax na wewe.
Leila.
Mambo nataka tu discuss kwenye group.
Mwacha watoto ujinga.
Wewe mbona una discuss huko?
Okay. Let's go.
Njoo huko tuone kazi.
Twende stand by ndani.
Pia kazi yule mtoto.
Action.
Wewe nani kichogo?
Wewe Mwantumu.
Wewe sida.
Nasema hivi, sikiliza wewe.
Ah, nilikwambia mlipie. Nilikwambia nitalipa mwenyewe. Nilikwambia nitalipa mwenyewe.
Wewe bana, huyu mtoto rafiki yangu kazi.
Hebu mlete.
Hebu mlete.
Na huyu utamsumbua, atakosa raha.
Okay.
Sababu vile anakosa raha mtoto.
Tuna shoot. Tuna shoot.
Ndio anakosa raha sababu wewe mwanao.
Tuna shoot.
Haya, stand by.
Action.
Kwani nilikwambia ulipie? Nilikwambia nitalipa mwenyewe. Ah, kwani sio nimeshangaa tu nimtolee hela.
Mimi wewe nisikilize.
Usingetoa.
Tuache yote hayo bwana.
Ah, usinitolee hela.
Mimi hela yangu naitaka. Mimi hela yangu naitaka. Sio uniletee mijitu, ije hapa mimi wewe 20,000 asubuhi natoka hivi hivi kweli?
Nilikwambia unitolee.
Mimi nataka hela yangu.
Boss, mimi nataka hela yangu. Nasogeza kidogo hapo hapo. Okay. Hapo ngoja kidogo. Wote hivyo. Okay, tuna shoot. Action.
Nataka hela yangu. Sawa, umenielewa? Hawa watu zako mimi siwajui. Kwanza sasa hivi unanitia wasiwasi hata nyumba yangu wewe. Wewe unaweza ukaiweka bondi wewe kwa ujinga wako. Bo.
Unaleta watu asubuhi asubuhi hapa wanachukua 20,000 kama siara bana. Sasa mimi nataka hela yangu. Fanya ufanyavyo unipe hela yangu.
Nilikutuma utoe. Mimi nilikwambia utoe ile hela. Si mwenyewe umeingia umechukua hela umewapa. Mwenyewe kwa unaongelea malizane nao. Umeishauri chukua yako umewapa. Shida yako nini?
Kwa hiyo ningechukua TV. Kigani jamani huyu mwanamke mbona chizi sana huyu? Yaani wewe sasa hivi unanitia wasiwasi hata kibanda changu inaweza kikaondoka ukakiweka bondi wewe kwa ujinga wako. Ila mimi nina akili nitajua la kufanya. Pumbavu mkubwa wewe. Oh, mimi tambo kijinga.
Fukuza huyo.
Tuende kwenu mkopo.
Baba kila aende.
Aende kwao.
Ukopaji.
Nyumba inauzwa mzee Nyanza.
Haya.
Mama nani? Kazi kukopa tu hela. Yaani baba, Mzee Nyanza. Pumbavu sana.
Mjinga kabisa wewe.
Hapo Kuna hapa tulipoishia kwamba sijui nini pale.
Unaleta mijitu mimi.
Ulipokuwa unautolea pateni pale.
Mimi hela yangu naitaka.
Hapo hapo.
Utaipata huku nani?
Yako kameraman.
Eh?
Ye, anaonekana wewe mpe bumwa.
Kanipa nichomeke.
Okay, hapo stand by. Action.
Kwanza nishakwambia kabisa hela yangu naitaka. Sio niletea mijitu asubuhi asubuhi hapa 20,000 inakwenda kama masiala bana. Bwana, mpumbavu nini wewe? Sasa mimi nataka hela yangu.
Nilikutuma utoe. Utoe mwenyewe. Kuja mimi naongea nao mwenyewe vizuri malizane nao bila kuchukua hela yako niko wapi? Mimi nilikutuma utoe ile hela.
Ndio majibu yake hayo. Kwanza nisikilize. Yaani ongea unavyoongea, mimi hela yangu naitaka. Na sasa kwanza na wasiwasi hata nyumba yangu unaweza kaniwekea bondi. Babu mkubwa wewe. Jinga nini wewe? Unaniteleta asubuhi asubuhi mimi hapa. Sasa kwa taarifa yako, hela yangu naitaka. Na sasa hivi tayari natumia akili. Vinginevyo utaniharibia nyumba yangu. Chizi wewe.
Kazi.
Kuna mena
Mama yako kwako kidogo hiyo anapungua.
Kwa ndo nani?
Huyu kuna kitu bwana. Nampatie ule mtoli.
Wewe mtoli toka huko mtoli.
Ndio unaonesa.
Nilikutuma.
Kwa taarifa yako, mimi nataka hela yangu. Wewe ukaniletea mijitu mimi
Onekani hapa.
Bwana,
Kwenye kioo.
Haonekani.
Babu mkubwa, mimi nataka hela yangu. Tena na wasiwasi wewe, unaweza kaniharibia hata kibanda changu kesho kikae kwa bondi.
Nilikutuma. Mwenyewe nimekuja hapa naongelea vizuri. Ningemaliza nao nikape hela yako. Umeingia nao umesha kuchukua hela yako umewapa. Shida yako ni mimi ukamwambia sina hela ya kukupa wewe kwanza nilikwambia sina hela kukulipa sina nini. Kwanza usinisumbue. Ndio.
Hayo ndio majibu yako hayo. Wewe hela yangu utatoa. Babu mkubwa.
Safi. Nada sini na akakuuliza hii na hiyo bahasha labda ina nini? Ukamwambia hizi ni hati zangu na nitatembea nazo kila sehemu, maana yake unaweza kuweka nyumba yangu bonde. Yaani wewe sasa hivi unaongelea nyumba yako.
Hizi hata chooni nitakwenda nazo.
Yaani hizi mimi nazo.
Karibu mama.
Unashutia wapi?
Si hapa hapo nje.
Haya.
Sasa sema yangu na.
Huyo anajibebisha anatoka na nini? Na wale wakanga.
Haya kawaida tu.
Ajibebishe vizuri. Nikaone fulani.
Ya Rabbi Mola, penzi letu ukiona sio acha basi
Ndio nataka kuondoka. Nakuja bana kwa sasa nitakuja ndani.
Tayari eh?
Kama una uhakika.
Ndio. Na hii tatizo kwa
Wewe Jopi.
Sasa ile sikia.
Mbona hujaniambia twenzetu wote na mimi niko
Si wenyewe mlitangulia tulinunua kwa Chanika. Tulinunua Chanika.
Kavitupa vile vingine.
Anavyo mbona nyumbani.
Okay, basi sogea nani hapo. Hapo bumu iko wapi?
Ah, tu pia.
Au juisi hazijakuta. Yaani marehemu rafiki yangu anaruka sana. Ah, na harufu moja pia ananichanganya.
Nani?
Okay. Stand by.
Action.
Haya, ukindo tunashuti.
Action.
Labda nikirudi. Wacha nikahangaike nikirudi basi kila kitu kitaenda sawa. Yeah. Tatizo nini?
Na yote ndio karatasi na.
Hii hati yangu ya nyumba. Hii nimeamua bora nitembee nayo.
Ah, okay, sawa, hamna shida nzuri.
Wewe hujui kilichokuwa ndani.
Sawa.
Okay.
Action.
Kwa hiyo mpaka nikirudi tutakula.
Na basha nani?
Hii hati yangu ya nyumba. Hii nimeamua nitembee nayo, maana vinginevyo hatari kibanda kikakiweka pole. Kwenye hilo nimestuka. Basi hayo makubwa. Baadaye taachia.
Stand by.
Kwanza mfungulie tena.
Stand by kwani nyinyi hamsikii? Action.
Agoni.
Mbona unatupigia kelele?
Nibwage viatu.
Nini?
She's tangled in a secret scheme. Breath of words will never say. Hearts collide, then slip away. Siri za kitandani zinasema hazisemi.
Sasa kama hakuna
Macho yameficha ndani, moyo haujui
Hii hati yangu ya nyumba nimeamua bora nitembee nayo, maana vinginevyo unaweza ukaniwekea pole hichi kibanda. Utakuwa makubwa.
Beds are booked with pages torn, stories whispered, love reborn.
Mstaajabu ya Musa. Utaona
But in the dark, the truth is
Matatizo huyu jamani.
lies we tell in sleepy eyes.
Kitu kimoja haina maana. Haina maana.
Ya Dubai. Hamna, njoni tu. Ni kuna kitu nimeona kipo sawa. Njoni. Eh. Niko kama mambo.
Sio hapa ni pazia tu.
Ngoja uma vipi?
Kirudisha hii na hapo mwanga inapatikana mzuri.
Angalia, fanya hivi.
Alafu hivi nani? Tutafungua hii.
Irudishe kidogo.
Au fungua huku kwa sababu ushoti vibaya, fungua
Kwanza ile pazia, peleka pazia
Huku. Hii. Lete.
Ile kule.
Lete hii kwanza tupige.
Ndio hapo naambia.
Naloki hapo kwanza.
Au huko ndo kwenye mwanga kwanza.
Huku.
Sio kama iko huku.
Eh, hivi.
Sio mpaka 1100 ngapi?
Pia hapa Mungu ya uhakika. Hadi ile shoti ya nani?
Okay. Tunashuti nani na
Mama na mwanae.
Msisimame hapo kwenye mwanga.
Mwanangu.
Naweza hata mkakaa
Tokeni basi mama.
Zingatia
Tusogee kwa hapo kwa sababu mwanga ndio uko mbali.
Anakwenda nani?
Nani anaenda Max?
Tusogee kwa hapa hivi. Mama sogea hapa.
Sawa. Afu mbona kamera hii inafunga sana mwanga?
Sogea huko.
Hii sinajiseti yenyewe.
Au ile nzisi inaingia hapo?
Wapi?
Eh.
Haingii.
Haziingiliani. Kwa inaingiliana ungeshutia hii. Ingine inafungua. Hii si 50 na ngapi?
Mimi
Jaribu jaribu akili
55.
Kwanza maki, yani maki zake
Okay.
Sawa.
Na hiyo na sawa.
Kwa hiyo hapa
Sasa hapa mwanangu shoti za hii bahasha zisiwe.
Usipige shoti kwa sababu haina
Sababu inapoonekana tu anavyonipa na nini basi.
Hapo kwenye wide atampa basi
Ni face yenyewe kama yenyewe.
Okay.
Mama akimwaga mwanaye na kumsisitiza awe makini na masomo, kisha atamkabidhi bahasha ya pesa, atatoka nje ya nyumba huyo, kisha ataonekana akipiga simu na kuongea maneno haya: mpenzi, jiandae kutumia, nishachukua mzigo wa kutosha Maila. Nakuja baadaye. Simu yetu ndio iko hivyo.
Okay. Tunashaelewa. Tuna shoot. Stand by. Action.
Ndio naondoka. Hizi pesa nakupa. Pesa hizo nakupa. Unakwenda shule, zingatia masomo mwanangu, unapambana kwa ajili ya kusoma. Sio, unanielewa? Yaani uko shule, yaani likitokea tatizo lolote lile, usisite kuniambia.
Ngoja huyo mtoa huduma apite. Sawa, tujiandae kwenye sehemu ya baa, tukashuti sehemu nyingine baa.
Umesikia? Turudie hii sehemu bado si.
Ukienda mwanangu. Unachokusomea unakijua.
Hii yani nilishazoea ukipita huku. Oya wewe. Kazini kwa mmantilia na kudai 5,000 hujamlipa.
Kimosha gongo.
Sema kiukweli, tuongee ule ukweli, ni maisha bila deni.
Si wa Diamond Platnumz kimosha gongo.
Ah, madudu tuvaje muziki yake.
Mimi hata Mimi kuna muda mwingine nikiwa sina deni nabakisha hata na bili ya maji.
Okay. Okay. Shepu gani ionekane?
Eh.
Yaani mlango umefunga kwanza.
Unakuwa na ile hadi kuna hivi anadaiwa ujue.
Okay, hapo naingia.
Ndio naingia.
Anahangaika nani bwana Jaza ngoja na
Shanset.
Stand by. Action.
Wenyewe. Humu ndani. Emma.
Wewe. Gonga ndio ita au ita ndio ugonge.
Yaani nyimbo inasikika nyimbo.
Okay, tunaanzia tena mwanzo mwisho hapo. Tunaanzia hapo nyuma.
Rudi hapo.
Wivu tu wa maendeleo.
Action.
Nasikia kweli.
Punguza au toa kabisa. Toa kabisa. Toa kabisa.
Bed's a book with pages torn, stories whispered, love reborn. But in the dark, the truth disguised, lies we tell with sleepy eyes.
Kama huna hela, unachukua chochote unaondoka nacho.
Siri za kitandani zinasema hazisemi.
Sasa mwanangu, nini sasa jamani?
Ukipata hela, gesi lako liko nyumbani. Kwa heri.
Siri za kitandani zinasema hazisemi.
Hali yangu sasa sitobaki.
Kama kawaida.
Ni nani alikuwa anapiga simu?
Okay, another scene.
Ulipokelea?
Action.
Mama Emma.
Pillows whisper to the moon tonight. Blankets hold the weight of silent fight. Shadows dance where the candles fade. A battlefield where love is made. Siri za kitandani zinasema, hazisemi. Macho yameficha nani? Moyo haujui tena lini.
Unachukua hela kwanza unaziweka kwenye kikoti, ndio? Alafu unachukua na kikoti unakiweka hapo hapo. Unaingia zako unakaidi mara moja unakuja tena baadaye unachukua kikoti chako
Footsteps soft like a stolen.
Cheza katika hayo kufanya nini katika kujazia. Hamna movie ambayo inaandikwa watu wawili afu akacheza watu wawili au
Hiyo simu ya kwanza ni
Weka viatu juu.
Safi kijana shuti meneja.
Bana, toa viatu yako.
Shaonekana.
Hebu tufanye mpango tupate karatasi. Karatasi na bahasha. Karatasi za mezani na bahasha.
Sawa.
Kwa mnyalu tunao.
Anaonekana Mzee Ali akiingia na kwake, lakini amekaa kwa maji. Kisha tunaona mkewe.
Ndio maana vita kaja pale kausha kimya hana habari. Okay.
Pumzika tu pale.
Pigeni seti.
Chupa ya soda clear set.
Sasa hapa kameramani piga shoti kabisa, maana mzee Nyanza huyu na hizi soda atamaliza zote.
Piga shoti yako pale.
Tunakaaje sasa? Hebu tukae hapa juu.
Hapo chini hapo. Ila baba na mama ndio
Sio ya yule kule.
Baba na mama ndio
Wewe kaa pale.
Watoto wameshiba.
Kaa pale na wenzako.
Kaa pale na simu yako.
Sasa bana simu.
Njoo mbele mjomba.
Sogea basi huko pembeni, sogea kwa huko.
Mechi nataka zoezi.
Akakae kwa kwa ansi pale. Na mama sister pale.
Teke tunajua kupiga.
Ushaanza kutuchanganya.
Joka Ukilia sasa hivi ndio tunakupiga.
Babu.
Shaanza kutuchanganya.
Ashaanza. Mwache. Leo tutaishi naye vizuri.
Leo tunaishi naye.
Leo tuko serious kuliko siku zote.
Wewe.
Ah, nenda kakae kwa kujificha kidogo.
Umeona hii?
Sogea.
Ah, mwache akae hapa.
Anakaa huko.
Basi wewe tulia. Angalia chini. Basi wewe angalia simu. Hapa atakuja kumgusa huyu. Shauri yako.
Huyu Makonde gani?
Bwana mimi nikupigie seti ya chap chap hiyo.
Jamani, hii ndio bismillah kama mnaelewa. Tukichangamsha hapa ina maana inaenda sawa.
Sasa mimi mbona unapeleka huko hapo?
Kwani yumo?
Mnaonaje kaanza hivyo?
Kwani huyu yumo?
Eh.
Sasa yumo?
Nimo, mzee mbona unaenda maandazi kidogo?
Sasa kikombe chako hiko.
Hawezi nataka kuanza. Ngoja. Unajua sisi tulianzaje? Vitu vimekaa. Mimi nataka kupeleka mkono wewe unahamisha. Sasa baba unapeleka huko. Ah, wewe hapa share yako haipo bwana.
Okay.
Sasa share yako mzee haipo vipi? Umeona bwana?
Twende, basi unaona mambo hiyo.
Ipo hivyo. Okay. Kameramani kwa waya huo.
Wewe mtu wa taa
Vuta kebo ndefu hiyo.
Sasa kwa sababu kebo ikionekana tena inakuanzisha.
Au mtu wa taa ndio upite hapa.
Alafu
hapa irudi hapa.
Eh, kakae kule.
Kupiga right man.
Wewe nimulikia watu wang'ae.
Iya.
Piga hapa.
Mimi kamera yangu sihangaiki na focus.
Picha yako inasemaje?
Uhangaike na focus.
Eh, hii hapa sihangaiki, nimeweka auto focus.
Okay.
Mbona unanitisha mdogo wangu?
Oya sasa usipite pite mbele.
Ah, si ndo nataka nitoke.
Bwana Maniwa na mbwembwe mwanangu anapita mbele ya kamera.
Okay. Tuna shoot.
Ngoja. Maandazi yananunuliwa.
Action.
Kwa hiyo sasa
Ah, kwenye zile ianze tu unatoa hiyo.
mimi nafikiri kwanza watatoa katika mkono mlete tena ondoe.
Yaani mimi hapa yaani nataka huku yaani hapo unaondoa.
Sawa.
Baada hapo kishaisha maana ya kula ndio tunakuja kwenye swala letu la simu.
Sawa.
Okay, kwa hapa vipi?
Okay.
Action.
Sasa mbona unaondoa tena mimi nakula?
Hapa share yako hamna.
Sasa shangu, eti mama shangu hamna kivipi sasa?
Sasa kombe kingine kiko wapi sasa? Kuna kombe chako hapo?
Sasa kwani kabisa nini mnaandaa chakula afu mimi hapa mnihesabii ndio nini sasa?
Kwa hiyo na wewe nikuhudumia kazi za kukuhudumia baba yako. Yaani nichukue kikombe nikuwekee, nichukue mandazi nikuwekee.
Bwana wewe, hebu nenda bwana wewe. Hebu toka kwanza. Wewe una aibu bwana.
Bwana bwana baba bwana hebu
Malezi haya.
Mmemlea wewe, mmeiona kijana.
Nani mie? Mimi? Nishakuwa mie tayari.
Hebu kwanza niambie. Wewe kilichokufanya mpaka uchukue mkopo na kuorodhesha vitu vyote humu ndani unamaanisha nini? Sinakuuliza wewe.
nasogeza tena wakati mimi nataka nile.
Wewe unaona kwa maisha yako. Sasa unaona vikombe vyenyewe viwili.
Sasa jamani, mama, kwa mnanunua vitu kabisa mnihesabii mimi kweli jamani?
Sasa ukindo. Kwa hiyo nikuhudumie kana kuhudumia baba yako. Nikuwekee kikombe, nikuwekee mandazi. Si ndio?
Ah, sawa.
Kwa bwana, hebu kwenda bwana wewe. Oh, hebu toka.
Sasa baba, yaani hata kuchukua ndazi pia. Ah.
Hebu toka. Unaona vikombe viwili hivi, nenda bwana huko bwana.
Usilie. Usilie na shote.
Hapo.
Malezi haya.
Na hivi wewe ndio unamlea hivi.
Mimi nishakuwa mimi tena.
Aha. Kwanza mtoto ataka mkuu.
Huyu mtu wa props ni nani?
Oh. Na nani hiyo?
Huyu hatufanyi.
Na 1,500,000. Mama, kwenye shuti yako ya mzee Nyanza iliyopita umerudia sana neno moja kama mara sita hivi. Tabia kurudia maneno.
Yaani sijui
Angalia kama umeingia chote. Soda inakwisha.
Shapigwa.
Hamna, ushapigwa bwana.
Okay, kinachofuata hapa mama ungebadilisha nguo. Alafu Mariamu na Bilita wajiandae kwa ajili ya nini? Peni ulipata? Peni, sawa.
Dukani si yako?
Alafu
Au hauzi?
Mimi simo hiyo.
Ili utakuwa
Upo. Mwanangu badilisha mnene wangu.
Ndio nataka kama nani.
Huyu mzee ndo ana chai yake maziwa ndazi yake mawili.
Fanya nini?
Haya.
Acha shobo, acha shobo.
Hapo umesikia? Wewe. Sikia.
Eh?
Eh?
Wewe umesema sina
Sisi inafunguka hapa, wanatoka huko wanakuja hapa.
Kachukua na nguo zake zote.
Kule.
Ah, hata kupata usalama. Bilita wana nini kitambaa chako?
Kwa nyumbani.
Oya.
Msilaumu kijana, tatizo lake mimi nalijua.
Ah, tatizo lake unajua.
Sio kusema nataka nikisema tatizo lake anipe 10,000.
Ah, shaniiba.
Haya.
Okay.
Kwanza tuwe hivyo.
Unganisha humo.
Maiki umesema simu yangu iko kwenye mfuko wako. Umeiona?
Sasa namba kabadilisha.
Haya. Oya njoo huku mwanangu.
Mbona zile nipigia basi?
Weka tu.
Wewe wakusimamia.
Mwanangu simu ila jana simu yako ni simu hiyo. Ah, tuko wote. Haiti. Inasema namba ipatikane.
Laini namba.
Hii laini ndio laini.
Itakuwa imekuwa ngumu. Kama laini imekuwa ngumu.
Sister. Hello.
Sijaelewa.
Sawa.
Ndio
Okay.
Haya, karibu.
Okay.
Haya.
Sawa sawa.
Huyu mtu wa mikopo huyu.
Kasharuhusiwa.
What you gonna do?
Tuna shoot hapa.
Shoot.
Na direct.
Wale mbili zunguka hapo pembeni vingine vinakuwa vinaonekana.
Okay.
Tunasoma moja tusimame.
moja Chagongo anakaa ngumu. Mimi na watoto jamani. Na tunasema
Haya. Sasa Chagongo hii wale.
Chache mambo ni mengi si.
Hii wale waenda kuonyesha mwenyewe.
Sasa kusimamia.
Sio mbaya ukiweka, ila ukiweke isionekane.
Ionekane. Kama anakuja kusimamia hapo, angalia jinsi ya kuseti.
Na atakuwa anaongea yeye. Mbona uweke? Weka chini.
Ngoja hapa niko na shughuli bwana, nitakupigia baadaye.
Anaongea.
Wasimamia hapa.
Okay. Bilita toka. Bilita toka kutoka kwenye shule peni.
Stop.
Wewe mnatokea wapi? Si huko au kule?
Haelewi.
Sasa si mwenyekiti kwenye mikopo.
Kwa hiyo tunatokea huko.
Mshakabidhiana.
Ndani ndio
Ah, yaani tumetoka ndani.
Tunakuja kumalizia simu hapa. Okay.
Wewe dogo. Wewe.
Nani mpeleke nje, toeni nje.
Huyu hapa. Sio sauti yake anaongea. Umesikia? Usiondoke.
Haya, tushoot.
Kazi usielewesha bana
Tushoot.
Sawa,
Kaka.
Hapo kukaa ukiinuka wewe.
Yuko hapo.
Mimi narudi hapa. Siendi kokote.
Tuanze upya, tuanze upya.
Sasa inuka kunifuata kwenda kukufanya. Nakupiga sasa hivi.
Okay. Tunaonekana.
Inaonekana.
Okay. Take two. Ngoja subiri kwanza.
Mnahesabu sekunde ndio mnakuja eh? Sawa, stand by.
Action.
Footsteps off like a stolen dream.
Njoo.
She's tangled in a secret
Unaangalia nyumba ndani.
Breath of words will never say. Hearts collide, then slip away. Siri za kitandani
Kamera ipo huko na mbele mkae vizuri. Oh, na dirisha tena sio nyuma. Yaani unajua ilikuwa ni hiyo. Yaani jinsi mnavyosimama
Ukija tujiposition wakati huu bado akajiposition kwenye vitu vyake.
Wewe uko kwenye vitu vyako. Bilita labda wewe uko hapa. Bilita wewe na mwingine yuko hapa. Si ndio hivyo tu tunajiseti fresh sasa lazima tuanze kuelekeza. Unaangalia.
Ah, mtoto.
Katokea
Jamani, tuepuke take take hizo. Sawa. Hizo take mia vipi kijana? Unatutisha.
Shikia. Ushike.
Hii taa hiyo usiache ikaning'inia uwaya.
Unavutika kule ndani.
Kaka Kipetano, umewaza sasa sikia. Kanunue juisi. Tunamchanganyia kismati.
Okay.
Wajuzi.